Kwa nini umeita kwa ukali? Kwa sababu umekiuka masharti yetu. Kwa nini unamtesa Magulu? Kwa sababu alikuwa anataka kunijua kiundani zaidi. Nilikutuma ukamwingize katika mapenzi na ulinde ule mkufu, na sijakwambia ukamtese. Kumbuka mimi ni nafsi, nitakachokifanya kitaniadhibu mimi mwenyewe. Ulinifurahisha mwanzo tu ulipoenda kumwingiza katika mapenzi na akaingia, lakini umembebea mpaka mimba. Nilitumai kwamba utamleta katika kasri yetu ili tufunge ndoa. Ona sasa, makababa amenigazibikia na natakiwa nirudi nyumbani. Sitakiwi kufanya haya mpaka nihakikishe nakamilisha swala langu. Kumbuka binadamu sio wa kweli kabisa. Fuata nilichokuwa nimekuagiza, nenda.
Yaani ubora nilivyokuona. Riziki ya mbwa miguuni. Safi. Sasa njoo tuzungumze.
Sikiliza. Mimi wala yule simjui na siamini naye kabisa. Sijui chochote kile. Na nakwenda napajua mwenyewe.
Wewe hujui chochote kuhusiana nini wewe vipi?
Sitaki matatizo, ndio nimetulia.
Oh, umechanganyikiwa au?
Mimi ni mzima hapa lakini mimi simjui yule.
Wewe hujui nani?
Basi bwana mimi sitaki.
Wewe Magulu. Oh, kachanganyikiwa au? Oh, mimi simjui, mimi simpendi. Wewe alikwambia masuala ya kupenda nani? Alafu watoto wadogo mmechanganywa na mapenzi. Kufa na reki. Yaani kazi imekuwa nyepesi, simple. Baba bako ungejichanganya uone. I'm PhD, Master of Alcohol.
Mwenye bahati kabahati kakupewa, kama si yako usipambanie kwa jasho. Mzalau wahenga dunia ufundisha, alomkuta Maguru matatizo. Manta oh manta, manta oh manta, manta oh manta, njoo Maguru muokoe. Shamsia oh Shamsia, Shamsia oh Shamsia, Shamsia oh Shamsia, wewe ndo chanzo cha matatizo.
Sawa. Mimi nakuamini. Napenda sana vijana wapambanaji. Sote vijana tunapambana. Kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio akili. Kwa na imani utaenda kupambana na kufanya kazi kwa bidii sana.
Mimi nikutoe wasiwasi tu boss, kwamba kwa sasa hivi kidogo mambo yangu yametulia. Utulivu nao, nadhani naweza kufanya kazi na nikakuletea hesabu kama kawaida.
Sawa.
Na nashukuru kwa kuniamini na kuniachia chombo yenye gharama kubwa kama hii, na kuahidi mimi nitafanya kazi vizuri Nitakuletea hesabu yako kama tulivyokubaliana.
Nakuamini.
Unajua mkubwa wa zamani mlikuwa mnafaidi. Yaani nyimbo zilikuwa zimetulia. Wewe hebu fikiria. Unapozaliwa mwanaume, wewe ujue kila kitu kwako.
Ni shida, sio mateso, shida.
Shida kweli yani. Sasa wajua mguu ulikuwa wako, sasa sijui na wewe unaelekea wapi tena.
Ulikuwa unakuja nyumbani kwangu.
Ndo maanake
Tuongee hapa hapa, mimi nataka nifike hapo mbele.
hapa usalama hakuna. Go back home tukazungumze.
Hapa pana usalama mkubwa sana.
Una uhakika?
Unaona kila kona kumetulia.
Uhakika?
Hakika kabisa.
Ile kazi niliyoenda kuifanya kwa Magulu. My friend, kazi imekuwa rahisi. Nimefika pale nimekutana na Magulu amechanganyikiwa, amekuwa kichaa taira.
Aya. Wewe kila siku kazi zako za kufeli.
Kafanye kazi, kapambane.
Bwana bosi, asante sana. Mungu akujalie bwana.
Na mimi nikutoe shaka, wewe kuwa na amani. Yaani kafanye kazi. Na kama itatokea kuna tatizo yoyote ile, usite kuniambia. Nitafanya kila linalowezekana nikusaidie.
Mimi nashukuru.
Kuwa na amani.
Asante bwana.
Sifanikiwe vipi yani? Mbona nichanganya?
Huoni hapo kama tayari umefeli? Yule sio kichaa. Pale yule pale kishakuwa na jini anamlinda.
Nakwambia nimemkuta ni kichaa chizi barabarani anazuruzura. Sasa nikaona mimi ya kazi gani? Uchawi wangu nimeutafuta kwa gharama, nikaanza kumroga chizi. Sina mimi nitaonekana chizi.
Nakwambia yule sio chizi. Kumbuka nyuma ulisema alikuwa na jini pembeni. Sasa yule jini kajigeuza Magulu.
Sema hapo kama umenisanua hivi. Kwa hapo inawezekana huo ni mchezo ule. Sasa ujue mimi nilipomuona vile nikasema sasa natumia nguvu zangu. Uchawi wangu nimeutafuta kwa gharama, ya nini nihangaike? Ila kama ndio hivyo unavyosema,
Ndio.
sitojali cha yeye chizi, taira, kichaa.
Wote unakwenda kufyeka. Utaweza lakini.
Tulia, subiria majibu, sawa?
Sawa.
Wanaume tumeumbwa.
Mwenye bahati kabahati kakupewa, kama si yako.
Kafia geto. Kafia geto. Hisia zali la mental. Nimekufia pia. Ona sehemu zote za kufia mna uje ufie kwenye geto la mwamba. Who are you my friend? Kafia geto zali la mental. Yaani ukisikia yale mazali ya mentali sio ndo haya. Who are you my friend? Wewe ni nani? Unatoka wapi na vifurushi furushi unalala kwenye mlango wangu?
Mimi mdogo wake Manta.
Manta huu, manta wichi. Ah. Huyu Rastafari man. Ah.
Sasa huyu sisi tunamuita Rastafari man. Sasa kwa hiyo unatokea wapi?
Unatokea kwetu kijijini, nimekuja kwa ajili ya kuhani msiba.
Ah, pole sana, yaani pole kwa msiba. Uondoke kule kijijini kwenu msende msema eh? Kulikungua shoko kabaki ya mpini, si ndio?
Karibu sana.
Asante sana. Aisee, naona unazidi kupata mafanikio. Na shule yako iko vizuri kabisa. Aisee, una shule kubwa sana. Iko vizuri kabisa, Mr. Tony.
Mimi wasiombi Mungu. I'm thanks devil.
Kwa nini Mr. Tony?
Kwa sababu ndicho kitu ambacho nakiamini.
Mr. Tony.
Na kuhusu ile swala lako nimeshalifanyia kazi.
Oh. Mr. Tony.
Nimempata yule kijana
Right.
ambaye anafaa kwa ajili ya ile kazi.
I say.
Na hii yote kwa ajili ya kuombea msamaha ya dhambi uliyoifanya.
Okay. I say. Good. Na alitatumia kwa siku ngapi?
Siku 3. Kila kitu kitakuwa kimekaa sawa.
Good.
Nilimpigia simu lakini tangu nimefika hapa nampigia apokei.
Sawa, hiyo naijua hiyo. Sasa hiyo kama ulikuwa hujui nikupe tu habari. Huyu bwana akishachomoka huyu. Toka mke wake amefariki akichomoka. Amewahi kurudi ni saa 5 usiku, saa 7, saa 6. Hapo ndo kawai. Tena muda mwingine asirudi kabisa.
Usiku?
Oh, mmesikia mchana eh? Si ndio? Sasa hapo cha kufanya kitu kimoja. Tena nikakupa hifadhi upumzike.
Hapana, nitamsubiri tu hapa hapa.
Nakupa hifadhi geto kwangu hapa.
Nitamsubiri tu.
Au vipi? Shauri yako, kaa hapo ukiliwa na mbu wakikung'ata utajua mwenyewe. Twende nikakutunze mtoto mzuri, utulie mpaka kakako aje.
Kaka.
Utake? Funguo wenyewe nayo, mlango nilifunga kweli? Eti mlango nilifunga? Kumbe wewe mgeni. Alafu aya, nilijua tu. Nini? So unasikiliza sijafunga ndo uje uingie. Ukiingia huku umeliwa. My friend. Njoo. Njoo ufie geto. Shauri yako. Utakaa hapo mpaka saa 7 usiku. Shauri yako kaa hapo peke yako. Kumbe njoo ufie geto unatambua. Watu wasumbue kabisa.
Mwenye bahati kabati kakupewa, kama si yako usipambanie kwa
Pole kwa uchovu kakaangu. Nipata nafasi kidogo sasa hivi, nataka niongee na wewe kitu kidogo. Najua tangu nimekuja hapa hatujaongea. Mama alinipa maagizo, amekupa pole pia kwa kila kitu.
Kwa sababu msiba umetokea, matanga hatukuhudhuria. Lakini nilipata nafasi akaniambia nije kwa ajili ya kuhani hata msiba. Unajua kaka yangu, sisi ni familia. Kwenye matatizo yako lazima tuhudhurie pia. Kama tulishindwa mwanzo, sasa hivi ni bora kuja kufariji kwenye hiki kidogo.
Mimi nashukuru sana mdogo wangu. Na nashukuru sana kwa salamu za bi mkubwa. Na kiukweli kabisa nilikuwa kwenye kipindi kigumu sana.
Mzalau wahenga dunia ufundisha, yalomkuta Maguru matatizo. Manta oh manta, manta oh manta, manta oh manta, njoo Maguru muokoe. Shamsia oh Shamsia, Shamsia oh Shamsia, Shamsia oh Shamsia, wewe ndo chanzo.
Kwa nini umenikimbia? Kosa langu mimi kukupenda wewe? Nilikuadhibu kwa sababu umenikosea, na ndio maana nikaamua kukuadhibu. Nilikuvalisha mkufu wenye thamani kubwa sana katika falme yetu, yote kwa ajili ya upendo wangu kwako. Hebu onyesha hata nusu ya upendo wako kwangu, hata kidogo.
Lakini wewe ni jini, mimi ni mwanadamu. Inawezekana vipi mimi kuwa na mahusiano na wewe? Nini hatima yangu?
Naomba tuondoke, tuondoke.
Lakini nilishaanza kuzoea. Ila kuna baadhi ya vitu tu vichache ambavyo havizoeleki. Ama kweli nyumba ni mwanamke. Sasa mwanzo nilikuwa ukiacha tofauti unakuta tofauti. Sasa hivi ukiondoka ukiacha hujatandika unakuta hujatandika. Ukiacha hujapiga deki unakuta hujapiga deki. Lakini ndio utafanyeje tena? Mazingira ndo ameshakuwa hayo. Ila nashukuru sana ndugu wangu kuja kunifariji. Vipi uko nyumbani lakini salama?
Nyumbani salama kabisa. Wanakusalimia wote.
Muda mrefu sana.
Sana. Tena ukifanya awamu hii mwaka huu mwishoni uende tu.
Vipi? Mbona umesimamisha hapa? Tumefika?
Amna, kuna jambo kidogo naleka sawa hapo. Wewe subiri huko kwenye magari.
Bosi, mbona mazingira haya?